Shinda tabia shogangu nitue. Naona imekuwa shida tangu nijue. Toka nikutambulishe mume wangu, nyingi safari haziishi kuja kwangu. Toka nikutambulishe mume wangu, nyingi safari haziishi kuja kwangu. Tena unakuja na kanga moja bila hata kitu ndani, unajipitisha kwa mume wangu ili akutamani. Aha.
Zamu yangu. Mungu aliumba Adamu na Hawa, wala hakuumba Adamu na huyu. Kwanza kizuri kula na ndugu yako, kusema kweli kanivutia bwana wako,
Eti fyoko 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 kakuvutia bwana wangu.
kakuvutia bwana wangu.
Swala kizushi kidogo. Mmekulia Uswazi, sehemu kidogo changanyikeni kusutana nini?
Sisi hatujasutana. Uswazi tunajua mambo ya Uswazi. Sisi tumekulia Mbagala kwetu. Mbagala kwa bibi yetu. Hapo kwamba tumekaa sana kwa bibi, tumeuza mahindi ni Mbagala. Kwa hiyo tunaelewa mambo ya hivyo yani vigodoro sana.
Fyoko fyoko.
Sasa hivyo ni vitu fyoko fyoko, yani ni vitu ambavyo vipo.
Vishushu vile vya hapa na pale.
Hata kama haujakulia huko unavisikia, unaviona, hata kama umekulia huko maana yake umevishuhudia. Ila sisi kama sisi kusema kweli maisha kwetu kwamba tunachambana, sio umegombania bwana. Mimi bwana nikishajua tu umemng'ang'ania, mmeng'ang'aniana. Nendeni. Nendeni, acha nenda. Yaani siwezi kuganda hapo, si tukachambane, si tudhalilishane. Acha ni vitu ambavyo sio vizuri. Vipo, lakini mwisho wa siku jamii ielewe kama sio vitu sawa. Haswa wanawake. Yaani unajua kuna wanawake wapo wanagombana kabisa, ile mtu anaweza hata akafeel kushika beto akamchome mtu kisa wanagombania wanaume, ambao sio sawa. Si umeelewa? Lakini kwa sababu ni lazima kwenye kuonesha uwe uhalisia, mtumie yale maneno yenyewe ambayo hata hao ambao unawaelimisha sio sawa, huwa yanatumika hayo. Lakini mwisho wa siku vimada vidada ambavyo mnachukua mabwana za watu, Mwache.
Kwa hiyo ulikuwa unawaambia la ukweli kabisa. Ulikuwa unawaambia ukweli kabisa kwamba waje.
Yaani ni kila kilichosemwa kina maana. Hata ambavyo yeye amejibisha kusema vinayo maana. Ndio maana amesema kwamba Mungu aliumba Adamu na Hawa, maana yake hawa wanawake wakiwa wengi. Of course sio mantiki, ile ni jina tu la Hawa.
Ana date mind.
Lakini yeye ameiweka Hawa maana yake Hawa wengi. Ndio maana Mungu aliumba Adamu na Hawa, hakuumba Adamu na huyu. Maana yake huwezi kuwa mwenyewe. Waliumbwa Hawa wakiwa wengi, ndio akina sisi. So ina maana kwa sababu kwa sisi ameruhusiwa zaidi ya mmoja, lakini haina maana kwamba unijie juu, sijui unichambe wakati mume mimi tayari niko ndani ya ndoa, wewe ni kimada cha nje.
Unakujua juu kwa sababu unataka kuwa mwenyewe, wanaume wenyewe wachache.
Sasa mwanamke yoyote akiwa kwenye ndoa lazima atake kuwa mwenyewe, si ndio hivyo jamani?
Yaani hilo ndio tatizo.
Yaani lazima atake kuwa mwenyewe. Haswa ana panic akiwa anaona kabisa kashakijua kuna kimada nje. Ndio hiyo nilosema, asipojua ataishi tu kwa amani.
Alafu kana kuja juu.
Akijua kwamba ameoa kabisa yule wawili tu.
Yaani nikijua kwamba ameoa kimya kimya yuko huko nje.
Amekupa kabisa taarifa nao, si heshima nitakuwa.
Hiyo haina shida. Tafanyaje sasa? Funga kamba hiyo.
Kuwa mkweli.
Utamfunga kamba?
Kuwa mkweli. Yaani nakuja hapo bwana nimeshaoa huko wa pili.
Umeshaoa huko wa pili yupo huko. Hongera. Sasa nikufanyeje?
Na kuacha wewe nimeoa wa pili.
Unaniacha mimi unaoa wa pili? Naenda kwetu, sijui hujaniokota.
Yaani unajua unachotakiwa kujua.
Hauwezi kucomplain, yani huwezi
Huwezi kumng'ang'ania mtu.
eti nikuganganie, jamani.
Yaani huwezi kumforce binadamu. Binadamu akiamua lake kulifanya, ni atalifanya tu. Hata kama ni mwanao wa kumzaa, ni mwanaume wako umetoka naye mbali miaka mingapi. Muda mwingine ukichukua vitu positive, ndio maisha yako yanakuwa positive hivyo hivyo. Mimi nikutolea mfano, nisha tena na kabwela mmoja kapela.
Ichi.
Yani ni ashaleta vurugu nikaona it's okay.
Anaangalia.
Alafu it's okay. Anatajijua. Najua mwenyewe. Nisha tena na kabwela mmoja, nikampata mtu wa maana mzuri kabisa.
Ukaachana naye.
Yani Mungu anakutoa sehemu fulani kukupeleka sehemu nyingine nzuri zaidi. Unang'ang'ania. Mungu akupe nini?
Na kule ulikofika ukaona hakufai ukaachana naye.
Yeah. Unajua maisha vitu vinatokea. Kwa sababu za kuachana sio lazima ziwe za ugomvi tu. Lakini mpaka nakwambia nimeachana na kabila moja ya mtu alikuwa na vurugu sana.
Okay, tunapoenda kumalizia malizia, Unazungumziaje mziki kiki? Yaani mziki ndio mtu anaimba vizuri lakini bila kiki bado.
Mimi sipendi hayo mambo, yani kwamba yani unaamini kwenye kiki ndio kazi ziende.
Ya, mziki unaimba japokuwa mziki wako hausikiki sana, kiki zinasikika sana.
Sio maisha, sio maisha. Afu sijui maisha ya watu wao, lakini naamini hawana maisha.
We Precious, vipi? Unaoneje tupige kiki?
Kiki kama ya design gani? Nipe kiki.
Nakupa kiki hapa, tunaenda kumfumania dada hapa na boyfriend wako live, afu tunawajaza watu.
Yaani mfumanie pacha wangu na we.
Ila si kiki hiyo story, mziki uende mbele.
Yaani tutengeneze kama vile nimefumania pacha wangu, tumbili limeamka, pacha wangu kaniibia. Sina mchafua pacha wangu.
Si ndo kiki yenyewe? Kwani kiki nzuri, unafikiri kiki ya kutoa msaada inahesabika?
Na ndio maana sipendi kiki. Ukisema tu kiki ni uchafu.
Uchafu.
Yaani hiyo ndio sababu wewe mtu akisema kiki una si ndio unaona hata umeweka si ndio kiki lenyewe. Yaani kiki ukishasema tu kiki maana yake inakaa kiuchafu. Kiki kama tunaizungumzia kwa namna ambayo sio ilivyo na ambavyo ndio imeshakuwa hivyo imebebwa. Ni kule ile nani ya kusema una kutrend, kule kutrend, yani ile sio nizungumzieje. Kwa mfano mimi labda nimeachia nani fulani, labda biashara fulani, si umeelewa? Imetrend, imekiki. Umeelewa hiyo imekiki? Ndio kiki. Yaani sio mimi ni sijui ndo naelewa hivyo au ndo maana yake.
Ni sahihi, ni sahihi.
Yaani ni kama trend kwa Kiswahili. Si unaelewa?
Ndio.
Ime trend huko, ina kiki huko, maana yake imekiki kweli kweli. Ndio maana ya kiki. Lakini kwa jinsi ambavyo imechukuliwa hivi hivi na hii hivi ambavyo si nisemeje Ehe, kibongo bongo.
Tunafanya sisi Bongo. Hata wote tu wanafanya.
Yaani imechukuliwa ukisema tu kiki ni uchafu. Yaani kitu kitrend kwa namna chafu. Si umeelewa vizuri? Ndio imekaa hivyo. That's why naweza nikajibu tu sipendi kiki. Lakini ikichukulia kiki kwa namna za kutrend za kawaida, manake ni kitu kizuri, lazima ukiki ili mambo yaende.
Yaani watu unachotakiwa kujua, watu ambao wana kiki halafu kazi haziendi, kiki inaenda, hawana maisha.
Lakini siwezi kusema na
Kwa sababu mwisho wa siku unakuwa star halafu huna mia. Huwezi tembea barabarani, watu wanakujua, unabidi ubolti, ufanyeje, nania uchukue vitaksi, hela zinatumika, huna unachoingiza. Nani kampuni gani ya maana inakuchukua kupa ambassador mtu umetoka na vitu vichafu?
na uchafu.
Huna hela.
Tumeona labda ndo namna za muziki saizi, mtu anasema nyamazeni watu wote, alafu ndo anachia, anajua mwenyewe labda ataingia kwenye jeneza, huyo atajinyonga.
Hakuna. Kwa mastaa wote sasa hivi wana makiki tu machafu machafu.
Okay. Ukishaachia tu kazi nzuri itakiki. Kuwa humble.
Acha kazi iongee.
Yaani uko kutaka kupita hiyo nani, ni kutaka kupita shortcut. Na naweza nikasema ni kutokuamini kwenye unachokifanya. Mimi kama naamini kabisa nafanya mziki ambao ni mzuri, kama mimi nikifanya na enjoy, watu wanaonizunguka wana enjoy, naachia na gays wale kule wanaenda wa enjoy. So ikiachia kazi ya kwanza labda haija hit kivile, naanza kutafuta kiki, maana siamini kwenye ninachokifanya. Mimi nitaachia ya kwanza, ya pili, nitaachia hata mpaka ya 10, mpaka hiyo siku ambayo itakuja ikiki yenyewe hiyo kazi. Lakini sio ni kiki kwa uchafu. Yaani kukiki kwa uchafu sio maisha ambayo nimekuwa nayo, sio maisha ambayo nimeyashuhudia hata kwenye jamii ya wazazi wangu na vitu vingine. So kukiki uchafu yani hiyo hapana. Unamjua Lord Music?
Yes.
Ana kiki gani chafu? Nitajie.
Ana wimbo mkali.
Si umeelewa eh? Lakini ana ile nyimbo ni nyimbo yake ya kwanza.
Wimbo unaojua ndo ule alitoa mwanzo ule.
Unaujua wewe ana nyimbo nyingi yule kali kuliko ile. Unaamini? Ana album.
Lakini tunamjua kwa nyimbo tu, hatujasikia kitu kingine chofanya hata kujinyonga hatujasikia.
Si ndio nachokwambia sasa. Ametoa nyimbo nyingi. Nyimbo yake hii ambayo Mungu alimchagulia hii hapa hii, watakujua nayo hii afu endelea kijana wangu. Mmemjua? Sasa hivi sio nimekutajia unamjua Lord Music. Lakini si umjui Lord Music kama vile sijui ameanika sijui nini nini nje. Sijui amefanya nini.
Kwa hiyo wamo
Ndio hizo kiki chafu.
Sio unasema hivyo kesho tunakuta kuna connection yani.
Labda wanitegeshee.
Sio kwamba utakuwa na wewe ni mpango wako.
Labda yani kiki chafu mimi kiukweli, yani ukiona imekiki kwa namna ya uchafu, labda ndio hizo bahati mbaya kusema mtu labda akakutegeshea kitu. Sijui yani amekuchafua aidha hata kwa uongo, lakini sio kwa niwanie kabisa nafsini kwangu nataka nijirekodi, nijichafue, ni kiki.
Jichafue.
Nina ndoto bro. Yani kuna maisha ambayo watu hawajui tu jinsi ambavyo unatoka na ile kitu unaenda ugotee somewhere ambapo huwezi kwenda mbele. Yaani utagotea hapo utaishia. Na wazazi nina imani. Yaani vyovyote ambavyo utanikuta mimi ninayo imani kubwa kuliko unavyofikiria.
So siwezi kuruhusu kipindi kichache cha hapa na mengi ya kujibu kwa Mungu. Si umeelewa vizuri eh? Ambao kesho na kesho kutwa nikikaa hivi ninapangilia. Sasa hapa Mungu wangu nikampangeje? Si umeelewa vizuri? Mungu hapangwi. Afu unapangilia mpangilio. Sasa kwa nini nikae tena niongeze vya ziada ambavyo havina ulazima? Nafanya kazi ambayo naamini kazi ni nzuri. Mungu mwenyewe ndo amenipa kipaji, imba. Hakunipa kipaji akaniambia toa nyimbo moja, isipoenda sana, jichafue ukiki, uende. Yani hizo sio njia ambazo Mungu anataka nitumie nazo. So wewe vumilia, tukiachia audio ya kwanza, si wewe umeniona? Umeniona kwenye nini? Kwenye uchafu?
Sio uchafu wao.
Si umeniona, umesema umeona performance zetu, umewish kutufanyia interview, leo umekuja umetufanyia interview. Si ndio hivyo? Lakini hujaniona kwenye chupa ya Mirinda Pepsi. Ukaja ukanifanyia interview. Si umeelewa vizuri? Kwa sio sawa kujikikisha kwa uchafu ili uende. Utaishia somewhere ambapo huwezi kwenda popote.
Inamaanisha unapokula utakuwa unazima kamera au tayari wewe unazima kamera au labda zipo lakini hazima.
Haina haja ya kujirekodi.